Tuambie tusikae hapa, sio sehemu salama.
Baba uko wapi? Mama kifo, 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 kifo cha dokta. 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 Baba uko wapi? Mama uko wapi?
Nimechoka.
Pole mama.
Yaani mimi najua ulivyonyanyuka hapo umeenda ndani unaenda kupika chakula uniletee. Unaenda uniletea maziwa.
Mama, na wewe maziwa mbona anapoza njaa?
Hata kama unapotoka na mama yako kwenda safari, ukirudi cha kwanza unafikia jikoni unapika chakula tunakula.
Mama, wewe kunywa kwanza maziwa kupoze njaa, alafu tena mimi niende jikoni nikakupikia chakula kizuri. Yaani easy amazing kile chakula unachokipenda.
Aya, ngoja ninywe maziwa nipoze njaa. Maureen, hivi unamkumbuka yule msichana tulikutana naye pale?
Mama, naomba uniambie ukweli wote. Mama, hivi umetuzaa wawili au kinamna gani yani? Manake amefanana na mimi sura, kafanana na mimi maumbile, kasoro nguo tu.
Oh. Unamsema huyo?
Ndiyo mama.
Sikiliza mwanangu Maureen. Ujue Mungu fundi kuliko kitu chochote hapa duniani.
Naelewa hilo mama.
Huko mimi nimekuzaa wewe. Lakini kuna sehemu nyingine amezaliwa tena mtu mwingine amefanana na wewe.
Ah, mama anataka kumaanisha binadamu tupo wawili wawili.
Sadakta. Hilo ndo jibu ulokuwa nalo. Yaani ule si ndugu yako ila mmefanana tu mwanangu.
Ndiyo mama.
Huyu binti mimi nimempenda. Naomba na wewe basi uonyeshe upendo kwa yule binti.
Haya mama.
Mbona unaitika kinyonge?
Ah ah. Nimekubali.
Sasa ubabaifu uko peke yako wewe.
Hata hivyo kwa mpweke pia.
Huishi kunijia ndotoni ni wewe, hayaishi mawazo kichwani ni wewe. Najiuliza kosa langu ni lipi?
Mama, mbona uko hivyo?
Baba, mimi sielewi.
Uelewi nini?
Maisha ninayoishi ni kama naigiza.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani siku zinavyoenda naona giza mbele yangu.
Kwani kuna kitu gani kimetokea?
Mzee, namkumbuka sana mume wangu.
Kwani huyu mmeo alikuwa mwanasiasa au?
Mume wangu alikuwa daktari.
Alikuwa daktari. Unajua mama, katika hii dunia kuna watu wanaishi maisha wanavyotaka wao, hawajali kuona kwamba nani wanamuudhi na nini. Katika hiyo hali ina mwisho wake, upo mwisho wake, utafika tu mama. Kwa hao wanaofanya vitu visivyowapendeza wao wanaona raha tu, lakini vina mwisho. Kwa hiyo nikuombe tu mwanangu, ondoa mawazo, jitahidi kuondoa mawazo, kwa sababu ukiwa na mawazo sana utajitwisha mizigo miwili kwa wakati mmoja. Sawa mama?
Sawa.
Basi. Nelia, Nelia, oh, izole moyo kayeya, iwe. Nelia, Nelia, oh, izole moyo kayeya, iwe. Iwe kayeya, iwe. Nelia, Nelia, oh, izole moyo kayeya, iwe. Nelia, Nelia, oh, izole moyo kayeya, iwe.
Habari yako dada?
Salama, karibuni.
Asante. Tumeelekezwa Kindamba anafanyia kazi hapa, ni kweli?
Ndiyo, mna shida gani naye?
Tuna shida naye binafsi, tunaweza tukampata?
Ndiyo, yupo huko nyuma.
Asante.
Sawa, karibuni tena.
Asante. Habari yako? Wewe ndio Kindambi?
Ndio mimi.
Dr. Katunzi unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Sawa. Tunakuhitaji kituoni ukatupa maelezo.
Kituoni? Shida.
Shida utaenda kuzijua huko huko.
Naambieni nilipokosea, simuoni wa kunisaidia. Mbele sioni pametanda giza, nahangaika Nikikumbuka wazazi wangu maumivu yamepitiliza. Baba uko wapi? Mama uko wapi?
Halo.
Mr. Kindambi amekamatwa. Tushaanza kutiliwa mashaka.
Sawa.
Kuna mtu anafuatilia kifo cha Dr. Katunzi.
Ndiyo, nimekuelewa.
Kwa hiyo nakuomba kuwa makini.
Sasa mbona mama anakaa nje?
Ah.
Kawaida yako sio kukaa nje.
Huko nilipotoka kichwa changu hakipo sawa kabisa. Kwa hiyo naomba kwanza uniache.
Haya mamangu, nikuletee juisi.
Hapana.
Maji je?
Mwanangu, nimekwambia sipo sawa, naomba uniache. Dr. Katunzi, nimerudi tena kwa mara ya pili. Sio kila unayeona anafanya kazi ukajua anategemea mshahara wake. La hasha. Kuna kazi nyingine mbadala. Na sisi hapa, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kwamba sisi hapa tunafeli na kitu kimoja tu. Hapa ni lazima ipatikane figo. Hiyo ndio njia mbadala. Na usizani kwamba wote unawaona wana majumba, wanatembelea magari, ukajua kwamba wanategemea mshahara. La hasha. Hata mimi mwenyewe unaniona mtoto wa kike, mimi na maisha mazuri na naendesha familia yangu vizuri, sitegemei mshahara. Ila kitano mimi inanipeleka wapi? Inanisaidia nini?
Tulia hapo hapo. Hivi, are you serious?
Yeah.
Why am I be killer? My professional nitumie kwa ajili ya kuua? Una akili timamu kweli dokta? Mimi nipo hapa kwa ajili ya kazi tu na kusaidia binadamu wengine. Leo naenda kuua watu wasiokuwa na hatia kwa sababu ya pesa. Eti figo ndio issue. Sasa ukishatoa figo za watu, then nini kinatokea? Wewe nafikiri huna akili timamu. Na utumie elimu yako vizuri kama inavyotakiwa. Na kama ungekuwa na akili timamu usingekuja hapa na kunieleza swala kama hilo. Nimekataa mara ya kwanza, nakataa mara ya pili, so nje.
Okay. Mimi natoka. Ila kitakachokuja kukukuta usije ukajilaumu baadaye.
Eti kitakachokuja kukukuta utajuta. Umesema unasumbuliwa na nini vile?
Ni miguu na magoti ndio vinanisumbua sana.
Ushawahi kucheza mpira?
Niliwahi kucheza kipindi cha nyuma, lakini baada ya hii miguu kunisumbua sana.
Mbona umekaa nje muda kama huu?
Dada, miguu na magoti inaniuma sana.
Ni mara ngapi nishakukataza kuhusu habari za mpira, lakini hutaki kunielewa. Kwa nini hutaki kunisikia?
Lakini dada, mi mpira ni moja kati ya ndoto yangu kubwa sana katika maisha yangu.
Na nautegemea sana.
Naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kuzisikia hizo habari. Sitaki kuzisikia hizo habari za mpira, haziingii kabisa akilini mwangu. Naomba unielewe. Mpira unachezwa na watoto wa kimatajiri. Haya, wewe leo umevunjika mguu, umelala humu ndani au umepelekwa hospitalini. Natoa wapi mimi hela? Mimi ninaweza kukutibu wewe?
Lakini dada, unaposema mpira unachezwa na mtoto wa kimatajiri, sio kweli.
Naomba unisikilize. Humu ndani hamna maji hata kidogo. Naomba unyanyuke hapo uingie ndani, uchukue ndoo uende ukachote maji. Mimi natoka naenda dukani. Nahisi utakuwa umenielewa.
Leo itabidi niache.
Oh. Sasa mbona hapa vipimo vyako vinaonyesha una tatizo la figo?
Figo?
Dokta, kwa nini unaingia ofisini kwangu pasipokuwa na ruhusa?
Ruhusa? Hapa sasa hivi hamna ruhusa, hamna hodi. Dokta Katunzi, huyu ni mgonjwa wangu. Na hayo majibu unayoyaona huko, mimi ndio nilioandika na ndiye nilimuona. Nyanyuka twende odini. Nyanyuka twende odini. Alafu angalia. Fanya kazi zako kwa kiwango chako. Dokta,
Yeah.
tunafanyaje?
Hapa ndo sitafanyaje?
Ishakuwa mtihani sasa. Na jambo ndio limeshatokea. Dokta Katunzi alikuwa analipinga sana hili swala nilipokuwa namshirikisha. Sijui itakuwaje likibumbuluka.
Mnashtuka nini sasa? Kinachowafanya mnaogopa ni kitu gani? Tayari mmeshaua. Mmeua mtu ambaye hana hatia kwa tamaa zenu tu ndogo ndogo. Niliwaambieni mwanzo, hii biashara haifai. Hii sio professional yetu sisi kama madaktari. Mnamtoaje mtu figo pasipokuwa na maelewano naye? Mnamtoaje mtu figo ikiwa ni mzima wa afya kwa tamaa za fedha tu?
Dokta Katunzi, hii ni changamoto mojawapo katika kazi. Una panic nini?
Changamoto hili siwezi kulinyamazia. Nitakwenda kuripoti kituo cha polisi, alafu wote mtakwisha.
Dokta,
Yeah.
lishakuwa neno hili.
Usiwe na wasiwasi. Ni nyoka mdogo sana. Nyoka kama hao sisi tunaoa kwa kuwapiga kichwani.
Okay. Asante binti yangu.
Halo mzee.
Ndio.
Kazi yangu ushafanya?
Sasa nilikuwa nataka nikuulize swali.
Niulize.
Katika ile kazi yetu tuliyoipanga ya kuua wale jamaa, je, tumuue mama au na mtoto? Tumuue.
Nimekwambia huwa wote.
Basi sawa. Sawa bosi wangu, nitaifanya hiyo kazi hii. Haina matatizo. Mbona ni vitu vya kawaida tu vidogo vidogo tu.
Mzee, unatakiwa uchangamke kwa sababu Mr. Kindambi tayari yupo ndani. Kwa hiyo tunataka tufute ushahidi wote.
Kwa hiyo tuue wote. Wote.
Mzee, unaweza hii kazi au nimuite mtu mwingine afanye?
Mama, nilikwambia na ukusikiliza.
Una nini?
Yule mzee, yani ni mkatili mnyama yule. Twende kasikilize.
Anaongea nini?
Twende kasikilize.
Hey.
Basi haina matatizo. Nitafanya kazi hiyo.
Hakikisha unafuta ushahidi.
Nitaua wote, mama, mtoto wote. Haina matatizo.
Sawa.
Unyama unyama tu, au sio ndugu yangu?
Nakutegemea.
Basi sawa.
Haya.
Niachie hiyo kazi tena dakika 2-3 tu. Kazi itamalizika hiyo.
Hakikisha unafuta ushahidi wote.
Haya haya. Sawa, baadaye basi. Haya.
Mzee, maneno yako yote nimeyasikia na mienendo yako yote nimeshaijua. Sasa basi, nataka uniambie maneno haya. La kwanza, kwa nini umemuua mume wangu? Na la pili, kwa nini unataka kuniua mimi na mwanangu?
Katika maisha ya binadamu kuna mambo haya mawili: kutenda mema na kutenda mabaya. Sasa mimi natekeleza nilichoagizwa, sawa?
Sasa kabla hujatuua sisi, wewe utangulie kwanza.
Huishi kunijia ndotoni ni wewe, hayaishi mawazo kichwani ni wewe. Naambieni nilipokosea, simuoni wa kunisaidia. Mbele sioni pametanda giza, nahangaika nikikumbuka wazazi wangu, maumivu yamepitiliza. Kifo, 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 kifo cha dokta, kifo,